Yes, yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. Of late, I've been taking my time to understand the direction politics in Kenya has been taking. I won't be wrong to state that it's still too early to talk about 2027. And looking at the opposing camps, the government's camp and the opposition camp, we are yet to see very interesting political realignments. We might see some leaders from the opposition joining the government, and even some from the government joining the opposition. In this video, I want us to listen to some remarks made today by Farouk Kibet. Kibet is William Ruto's personal assistant, and he spoke today in Kitui East constituency. We all know Kalonzo Musyoka comes from Kitui County. So Farouk Kibet was speaking in Kalonzo Musyoka's home county. Before we listen to Kibet, for those who might have forgotten, about 2 or 1 day ago, there was drama in Kitui East constituency. A nominated MCA, a Wiper nominated MCA, was badly roughed up when she campaigned for Kalonzo Musyoka. And the area member of parliament, Nimrod Mbai, a UDA member of parliament, also gave a very strong warning that he will not allow William Ruto to be abused in Kitui East constituency. Let's have a look at this clip once more before we continue.
Hatutaruhusu mtu atusi Rais William Ruto akiwa Kitui East. Ila na Mungu hatutaruhusu mtu, si mtu anaweza ongea bila kutusiana. Wale wanaomba kura wang'ang'ane na William Ruto waombe kura, lakini ukitusi Ruto ujue si Kitui East. Kwa hivyo wale wanatoka kona zingine wanaleta mambo ya huku matusi, sisi hatutakubaliana na nyinyi. Please. Tunasema hivi, wale watu wanataka kutusi Ruto wakiwa Kitui East, we can allow you, you have the freedom of speech, but we are not going to assure you of your freedom of the speech.
Ngwasya ndina huya ngwasya ni Kalonzo wa Musyoka 2027 na ndina huya asanteni Ngai wa mumo na wendo akama ndinengane ndinengane ne musi ne musi ne musi.
The lady being harassed is a Wiper nominated MCA. She's being harassed because she campaigned for Kalonzo Musyoka. And that begs the question, is Kitui County a Kalonzo Musyoka stronghold, or is it a William Ruto stronghold? Because from the look of things, it's coming out as if Kitui County is a William Ruto stronghold, which might not be the case. I want us to put all that into perspective for Kenyans to understand what all that means politically. If you are watching us but you are not yet subscribed, subscribe, give the video a like. Let's also listen to Farouk Kibet before we dig deeper.
Amekuja kwa ile rada ya Kenya kuwa president, nani anaweza pinga hapa? Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki, na pia mjihadhari, kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Unaona ametoka hapa Ukambani.
Kalonzo kwa merry go round kwa chakula ilikuwa hapa hapa Tseikuru. Wameenda pale wakapewa lunch. Kalonzo ni muungwana, akawapatia lunch, lakini wakaambiwa saa ile tunapiga William Ruto mshangilie. Unajua ile mtu ameshiba lazima ashangilie na bidii kwa sababu amepata chakula, si ni kweli? Sasa wakashangilia hapo kabisa. Alipotoka wakaenda Machakos, akaenda kutusi mbunge huko. Najua sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia huyu mjamaa ya ukabila, ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mmesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi, tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman, ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye alizungumza, na tulikuwa hapa Kitui na huyu mchumba anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo maana yako Wiper. Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika nchi. Kitui East mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemzaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha, atoshi?
What does all that mean politically? If you look at the Wiper MCA being mishandled, that in itself can confirm Kalonzo Musyoka is not very strong on the ground. It might be true a majority of the Kamba nation supports Kalonzo Musyoka, but Kalonzo Musyoka does not have that sycophantic support on the ground. He doesn't have supporters who can die for him. Kalonzo has to work extra hard for him to get that sycophantic support. And the consequence of not working hard is that he might lose some good substantial support to his political opponents. And the area member of parliament in 2022 beat a Wiper candidate. He was elected through UDA. Kalonzo had Wiper. And then in 2017 again, the same area member of parliament won that seat on a Jubilee ticket. Kalonzo had a Wiper. So it seems to appear that in Kitui East might not be all that embracing Kalonzo Musyoka. He has to work extra hard. If you see Farouk Kibet speak, it's very clear he might be speaking what William Ruto is saying. The Wiper MCA was mishandled about 1 or 2 days ago, and then slightly within 1 day or 2 days, we are seeing Farouk Kibet, Ruto's PA there. A clear confirmation that they were very happy to see a Wiper MCA being embarrassed by UDA supporters in Kalonzo Musyoka's home turf. And to make matters even worse, Kitui is an area we expected to rally fully behind Kalonzo Musyoka. Farouk Kibet is talking of Kalonzo getting a senior position in government. That is very deliberate. That can be a confirmation that either Kalonzo behind the scenes Is engaging the government in some negotiation deals. And not once, not twice, but severally, we've been hearing of some rumors that at night, Kalonzo is often being spotted at State House. So it's not far-fetched that Kalonzo Musyoka might eventually even join the government. And this is why I've always maintained it's still too early to even talk about 2027. We are going to see very many alignments and realignments on both sides. There are some leaders who will quit opposition, they will join government, and some will also quit government and they will join the opposition. But one thing is very clear and very constant. Should there be any split in the opposition, William Ruto will easily win 2027. So I'm not ruling out any chance of Kalonzo Musyoka joining the government. And the remarks by Farouk Kibet clearly goes on to confirm that. Let's meet in our next analysis. Thank you. God bless you. God bless Kenya.